Kama mlivyokwisha ambiwa, niko hapa kwa niaba ya Kamishna Mkuu Bwana Alphayo Kidata ambaye amepata dharura, vinginevyo alitamani sana kuja kuongea na nyie hapa katika utaratibu wetu wa kawaida wa kupeana habari mbalimbali kuhusu shughuli za Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kama mnavyofahamu, ziko kampeni mbalimbali zinaendelea za kuhakikisha kwamba tunaongeza uandikishaji wa walipa kodi, lakini vile vile na kampeni kuhusiana na mashine yani EFD, lakini vile vile masuala ya ETS katika maana kwamba mfumo mzima wa ushuru wa stamp jinsi unavyofanya kazi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nachukua nafasi hii angalau kuwapa taarifa kwamba tuko wapi katika maeneo haya katika kampeni hizi, na nyie kwa nafasi yenu mweze pia kuwa mabalozi wetu kuhakikisha kwamba ujumbe huu unafikia wananchi kwa ujumla. Mamlaka ya Mapato Tanzania inapenda kuhamasisha wananchi kupakua app ya Hakiki Stamp ambayo ni maalum kwa ajili ya kuhakiki bidhaa kabla ya kuzitumia ili kulinda afya zao, na wakati huo huo serikali ipate kodi halali kutokana na ushuru wa bidhaa unaotozwa katika bidhaa husika kupitia mfumo wa stamp za kodi za kielektroniki. Mbali na kulinda afya za mtumiaji, app ya Hakiki Stamp pia inalenga kumlinda mzalishaji kwa kuzitambua bidhaa bandia zisiingie sokoni, kudhoofisha bidhaa bora zinazozalishwa na wazalishaji waaminifu na kuwalinda wafanyabiashara waadilifu wanaotimiza wajibu wao wa kuzalisha bidhaa bora kwa kufuata sheria na kulipa kodi stahiki. Kwa kupitia app Hakiki Stamp, mtumiaji anaweza kujiridhisha uhalali wa bidhaa kwa kupata taarifa kuwa bidhaa hiyo imezalishwa ama imeingizwa nchini na nani na lini na wapi, na hatua hiyo mtumiaji atakuwa na uhakika kuwa bidhaa hiyo itakuwa imepita katika mikono ya vyombo vingine vya serikali na kudhibiti ubora. Aidha, kwa kupitia mfumo wa stempu za kodi za kielektroniki kunaiwezesha serikali kukusanya kodi halali kwa kuhakiki kutokana na taarifa zinazopatikana moja kwa moja toka kwenye mfumo, kwa sababu mfumo huu unachakata taarifa za kuzalisha kwenda kwenye mifumo ya TRA pasipo kuingiliwa na binadamu. Tangu kuanza kwa matumizi ya mfumo wa ETS kumekuwepo na ongezeko katika makusanyo ya kodi kama ifuatavyo: ongezeko la asilimia 86.2 katika makusanyo ya kodi ya ushuru wa bidhaa na kodi za ongezeko la thamani katika bidhaa za mvinyo na pombe kali zinazozalishwa nchini tangu kuanza kwa mfumo huu wa ETS kwenye bidhaa hizi mnamo tarehe 15 Januari mwaka 2019. Ongezeko la asilimia 93 ya makusanyo ya kodi ya ushuru wa bidhaa na kodi za ongezeko la thamani kwa maji yanayofungashwa kwenye chupa yanayozalishwa nchini katika kipindi tangu kuanzia mfumo wa ETS kwenye bidhaa hizo mnamo tarehe 1 Novemba mwaka 2020. Vile vile liko ongezeko la asilimia 30 ya makusanyo ya kodi ya ushuru wa bidhaa za kodi na ongezeko la thamani katika vinywaji laini vinavyozalishwa nchini katika kipindi cha tangu kuanzia kwa mfumo wa ETS kwenye bidhaa hizi mnamo tarehe 1 Agosti mwaka 2019. Vile vile kuna ongezeko la asilimia 6.2 ya makusanyo katika kodi za ushuru wa bidhaa na kodi za ongezeko la thamani kwa bidhaa za sigara zinazozalishwa nchini katika kipindi cha tangu kuanzia mfumo wa ETS kwenye bidhaa hizi mnamo tarehe 15 Januari mwaka 2019. Vile vile kuna ongezeko la asilimia 3 ya makusanyo ya kodi ya ushuru wa bidhaa na ongezeko la thamani kwa aina ya bia zinazozalishwa nchini katika kipindi cha tangu kuanza kwa mfumo wa ETS kwenye bidhaa hizi mnamo tarehe 15 Januari mwaka 2019. Wakati huo huo, hadi kufikia mwezi huu Februari mwaka 2022, Idadi ya wazalishaji wa bidhaa za sigara, vinywaji waliokuwa wanalipa kodi TRA wameongezeka kufikia 307 na waagizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi, bidhaa za sigara na vinywaji wameongezeka na kufikia 122 ukilinganisha na idadi ya wazalishaji 57 tu wa bidhaa hizo waliokuwa wanalipa kodi kabla ya kuanza matumizi ya mfumo wa ETS tarehe 15 Januari 2019. Aidha, baada ya uzinduzi rasmi wa kampeni ya Hakiki Stamp mnamo tarehe 14 Februari mwaka huu jijini Mwanza, wananchi wameendelea kupakua app na kujiridhisha ubora wa bidhaa kabla ya kuzitumia, ambapo kwa muda wa wiki moja pekee wananchi 4511 wamepakua app ya Uhakiki wa Stamp ukilinganisha na wastani wa wananchi 200 waliokuwa wanapakua app kwa mwezi. Hii inaonyesha kwamba wananchi wengi wamehamasika kupakua app na kwa ajili ya kulinda afya zao. Kwa kupitia vyombo vya habari mbalimbali, semina na matamasha ya nje, TRA inaendelea kuhamasisha wananchi kupakua app ya uhakiki wa stamp ili kulinda afya zao, lakini pia kuweza kupata taarifa endapo bidhaa zinazoingizwa au kuzalishwa hapa nchini zinafahamika na vile vile imeleta kodi stahiki kwa maendeleo ya nchi. Ipo kampeni nyingine inayojulikana kama Kamata Wote ambayo inalenga kuweka msukumo katika matumizi ya mashine za kutolea risiti za kielektroniki yani EFD kwa pande zote mbili, mnunuaji na muuzaji. TRA inasisitiza wafanyabiashara kutoa risiti na wananchi kudai risiti kwa kila manunuzi au huduma wanayopata kwa lengo la kila Mtanzania kuchangia kodi. Kampeni hii inaendelea nchi nzima na ni endelevu. Imekusudia kujenga utamaduni wa watu kudai na kuchukua risiti. TRA inawashukuru wananchi wote kwa ushirikiano wakati wa kampeni zote hizi na watambue kuwa mamlaka haina nia mbaya ya kumkamata mtu bali kuhamasisha matumizi ya mashine za EFD na kuhakiki stamp kwa ajili ya kulinda afya na kuhakikisha kwamba serikali inakusanya kodi stahiki. Pia TRA inatoa shukrani za dhati kwa wahariri wa vyombo vya habari kwa kuwa mstari wa mbele kuhabarisha wananchi masuala ya kodi pamoja na kuunga mkono juhudi za serikali za kukusanya mapato kwa ajili ya maendeleo ya nchi.
Wale manufacturers walikuwa na malalamiko fulani kwamba wana, tuseme, they bear the costs za gharama za hizi stempu kwa kiasi fulani. Alafu lingine, yale mapombe makali ambayo tunaagiza nje ya nchi inakuwaje? Yanabandikwa tena stampu au ni hizi ambazo ni local? Ndio maswali yangu ya kwanza hayo.
Tunaweza tukatoa mwanya kwa wapigaji, kwa wajanja. Mtu anaweza kwenda, sijui tahadhari gani inachukuliwa kwamba mtu anakwenda amegundua kwa mfano maji, soda au bia ni fake katika eneo fulani, alafu yule si mfanyakazi wa TRA, mimi nimegundua, nimeweka pale kwa utaalamu huu, nimegundua. Sasa namuita yule jamaa, namwambia bwana, umeniuzia kitu fake hiki, unasemaje? La sivyo mimi naenda kuripoti. Kwa hiyo mnamalizana pale na nyinyi mnakuwa mna taarifa na afya ya mlaji inaendelea kuwa katika hatari. Sasa sijui kuna mfumo gani kwamba labda immediate mtu anapofanya moja kwa moja nyinyi mnapata taarifa, kwa sababu hii nadhani unakuwa kama ni mwanya kwa wananchi, kwa watu wengine kuweza kufaidika zaidi.
Wakati mgeni rasmi anafungua alisema kuna ongezeko la kodi kwa maji yaliyofungashwa kwa asilimia 93. Sasa nataka kujua asilimia 93 hiyo imeongezeka kwamba maji yameongezeka au kodi ilikuwa maji yalikuwa hayalipishwi kodi, sasa wanalipishwa kodi. Kitu gani kimefanya kuwe na ongezeko la asilimia 93?
Kwa niaba ya kamishna niweze kutoa ufafanuzi kwenye baadhi ya maswali ambayo yameulizwa. Moja lilitoka kwa Mr. Tairo, alikuwa anaulizia Gharama za mfumo zimekuwa zikilalamikiwa kwamba ni kubwa, lakini pia aliuliza swala la vipi bidhaa zinazotoka nje ya nchi. Labda hili la gharama kamishna pia atajazia, lakini niseme pia ni subjective. Unajua swala la ukubwa au udogo nayo ni subjective, lakini ni swala ambalo serikali imekuwa ikiliangalia kila mara, na hata juzi tu mtaona kuna bei ambazo pia zilipungua na hazipungua mara moja. Tumeshapunguza, hii ya juzi ni karibu mara ya tatu, japo wazalishaji anakuwa na rifaa tu punguzo la sasa, lakini haangalii toka huko nyuma tumeshapunguza kiasi gani. Kwa hiyo hili ni swala ambalo liko ni subjective na linaendelea kufanyiwa kazi, na tunaamini kwa tunapoelekea hizi gharama zitaendelea kushuka na zitakuwa chini zaidi. Lakini kwa bidhaa ambazo zinatoka nje ya nchi, huu mfumo unatumika kwa bidhaa zinazozalishwa hapa nchini pamoja na zinazotoka nje ya nchi. Na wanaotoa nje ya nchi wana option ya kwenda kubandikia stempu katika nchi ambayo bidhaa inatoka ama kubandikia stempu hapa nchini. Kwa hiyo ni kutoa wasiwasi, ni bidhaa zote. Hata hizi ambazo tumeziskani hapa nafikiri karibu zote zimetoka nje ya nchi. Kama sio, nafikiri ni karibu zote hizi pombe kali zote zimetoka nje ya nchi na unaona zina stempu. La pili lilitoka kwa Mr. Liongo ambaye alikuwa na kwanza alianza kwa kupongeza, lakini la pili akauliza kwamba tunatoa mwanya. Kama nilivyosema, hii app ya Hakiki Stamp ina uwezo wa kukamata taarifa. Kwanza inakamata taarifa zote. Sisi tunaona skani zote zinazofanywa. Yaani wewe ukifanya hata skani uko wapi, sisi tunaona na tunajua imekujibu nini. Na kama nilivyosema, ina uwezo wa kukamata paka location. Kwa hiyo hata mkisema kwamba mnamalizana ni kama mtakuwa mnajidanganya, kwa sababu huyo mtu bado atafikiwa. Lakini kuna swali lingine lilitoka kwa Mr. Makunga, alizungumzia ongezeko la kodi, alinote hasa kwenye bottled water. Tunaposema maji yaliyofungashwa kwenye chupa tunamaanisha bottled water. Huku Tanzania ile tap water sio excisable, kwa maana ya maji yanayotoka bombani. Ila yale ambayo yamefungashwa kwenye chupa yamekuwa bottled ndio ambayo yanatozwa kodi. Na utaona kuna ongezeko la asilimia 93 ukilinganisha kipindi kama hiki kwa kabla ya mfumo. Sasa katika eneo hili nafikiri wengi ni mashuhuda, kama wale ambao tunatumia maji majumbani kwetu yale makubwa yale yanayotumika kwenye water dispenser. Utaona baada ya kuanzisha tu mfumo huu yalikuwa yanauzaga around 6500, lakini baada tu ya kuanza mfumo wa ETS yote yakaanza kuuzwa 7500. Na mimi nimekuwa nikidadisi madukani huko, namuuliza tu mwenye duka, bana vipi, mbona maji yamepanda ghafla? Na yeye ananijibu, bana, nasikia TRA wameanzisha kodi bana. Lakini sio kwamba wameanzisha, ni kodi ambayo imekuwepo. Kwa hiyo utaona ni eneo ambapo kulikuwa kuna mwanya, kwa sababu hii kodi ya ushuru wa bidhaa inatozwa kutokana na uzalishaji. Sasa ilikuwa si utaratibu mzuri, mzalishaji anayezalisha ndio akwambia amezalisha kiasi gani, ndio wewe umpigie kodi. Kama utaona kama rate let's say ni shilingi 1000 kwa lita, kwa hiyo ukiniambia nimezalisha lita milioni 1, nizidishe mara 1000 ndio nikuchaji kodi. Kwa hiyo utaona wengi walikuwa wanatoa, wana declare vitu ambavyo wanaamua wao. Lakini baada ya huu mfumo sasa huwezi kupeleka sokoni bidhaa ambayo haina stamp.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.